Wapi? Unajiuliza, huyu Mungu aliyenipatanisha na huyu mwanamke alienda wapi? Wacha nikwambie leo hii, Baba atazame palipo na roho ya kukataliwa, apande roho ya kupendwa, apande roho ya baraka, apande roho ya neema, apande roho ya huduma, ang'oe roho ya fukara, ang'oe kila pando ndani yako, apande roho nzuri ya baraka na neema na ushindi ndani yako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile umesumbuka, umeteseka, lakini unajiuliza, na mimi nimeolewa. Kuna vile watu wanazaa na kuna mwingine anakuinukia na kuambia unazaa kama panya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuchukia maisha yako, wanasema huyu mwanamke amekuja hapa anazaa anazaa bila mpango. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu aliyekupa hajui mpango? Bwana Yesu asifiwe. Anatuzalia tu kama panya, hata apangi, anazaa anazaa anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha yule mwingine alisema biashara yako haizai, aone inazaa izaa izae, maana kuna Mungu amepanda roho ya watoto ndani ya hiyo biashara, aone biashara inazaa faida, aone inanawiri. Hata kama duka lako lilikuwa dogo, lianze kupanuliwa na uanze kutafuta mlango mwingine, maana mlango ni mdogo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Usione mwingine anakataa maisha yako ukajikataa. Hapana, anza kumtafuta Yesu. Kristo akipenda maisha yako ni zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipatana na madhabahu, nikamwona mzazi wangu, nikasema haleluya, nimepata mzazi wa maana katika maisha yangu ambao sijawahi ona. Nikaona mzazi akanilea, akiniambia naenda kushoto ninaenda, akisema naenda kulia ninaenda. Nikaambia Mungu hapana, huyu ndiye mzazi uliniitia, huyu ndiye mzazi ulinipa, atanifikisha kule ambako ninataka, atanifikisha kule. Na leo hii kufikisha Mungu baraka zako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutazama hapa, hapana. Mtazame Mungu, maana ndiye mwenye vyote. Mimi hapana, wacha nikwambie kitu. Mimi nilikuwa na wokovu, hata kama wanasema nilitoka kwa dhambi, hata Misufina alitoka kwa dhambi sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko sijui nilimalizana na shetani ama nilifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa ninawinda na roho ya uganga, kisha ikawa roho ya ulevi inaniwinda, maana kwa familia yetu wote ni walevi watupu. Nikawa ninawindwa na roho ilikuwa ndani ya babangu, ile nyimbo inaitwa Musego, ikawa inaanza kuniwinda. Nikilala nyimbo zinaimba ndani yangu, nikitembea zinaimba ndani yangu. Nikasema hapana, huyu shetani aende kwa jina la Yesu. Na akaenda. Leo hii naimba Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kutishwa na shetani, kwani shetani ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kumpiga shetani teke alafu mrudie. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kwa uwanja ukacheza mpira alafu ukatoka nje ya goli, utapigwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Uko katikati ya uwanja alafu unaenda mbio unatoka? Hapana. Ukiingia kwa uwanja, ingia, cheza mpira vizuri. Ucheze huo mpira mpaka Kristo aseme, aha, huyo mwanangu leo hii nitamubariki na neema ambayo watu hawajawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vile unacheza mpira wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi umwambia Mungu, mimi nikiona crusade zimelala, mimi naanza kugonjeka gonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo crusade zikianza, Misufina yameamka. Nasikia roho yangu inatamani kuona watu wakipona. Bwana Yesu asifiwe. Natamani vile naona watu wanafunguliwa, yaani vile watu wanapona ndivyo ninafurahia. Uanze kufurahia wengine wakiteseka. Furahia vile watu wanapona, furahia vile wengine wanainuliwa, na wewe Kristo atainua maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama Lea alikuwa hapendwi, lakini maandiko hayasemi ya kwamba Lea hakumchukia Raheli. Maandiko anasema Mungu aliona Lea hakupendwa, akafungua tumbo la Lea. Bwana Yesu asifiwe. Kristo afungue roho yako na apande roho ambayo haujawahi ona kwa maisha yako. Leo hii Kristo afungue hiyo roho yako, afungue yale Yesu makofi mazuri. Maana kuna vile unafanya biashara, lakini kwa hiyo biashara hata wateja wakupendi. Wanasema umeenda kununua wapi? Kwa maka fulani, umekosa wa kwenda kununua wewe. Mimi nimefikiri umeenda kununua kwa maka fulani, kumbe umeenda kwake. Yule hata anakaa ajui kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaangaliwa vile ulivyo. Kristo angeangalia vile ulivyo, angekuponya? Hapana. Mungu angeangalia maisha ya Misufini, haleluya, singeinuliwa. Akumbe Mungu atazami vile ulivyo, anatazama mahali palipo na kukataliwa, na apande roho ya kupendwa na kuinua kiwango chengine, ili jina lake litukuzwe na liinuliwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujidharau wakati ukiwa unaenda kwa madhabahu ya Mungu. Nenda kwa Mungu ukitazamia Mungu ataponya maisha yako. Kuna vile unaenda kwa Mungu unasema ninaenda kujaribu, sioni kama Mungu ataniponya. Maana shida hii nilikuwa nayo miaka mingi, nimemaliza miaka 10, nimemaliza miaka 9, miaka 20, ninateseka, sioni kama nitapona. Hapana. Kristo anaweza kukuponya siku moja na ukafurahia siku nyingi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuona ile shida yako, anza kumuona Mungu akitawala maisha yako. Acha kuona shida yako leo hii, anza kumuona Mungu akitawala juu ya maisha yako. Anza kuona Mungu akitamalaki juu ya nyumba yako. Acha kuona Mungu akiinua maisha yako. Uanze uone Mungu tu. Yaani mtazamo wako unaona kuinuliwa, mtazamo wako unaona kubarikiwa, na Mungu atainua kiwango chengine ambacho si cha kawaida cha biashara kwa maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kutazama masomo yako, maana kule shuleni haushiki. Wengine wanasema wewe haushiki wewe. Tunakuelewa. Kuna wengine wanakuelewa vizuri. Waambie hata kama mlikuwa mnanielewa, lakini Kristo ananielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukae mtulivu mbele za Mungu. Unakaa mtulivu hata kama kuna hali unapitia. Lakini Mungu akipanda roho ndani yako, utasahau yote yale uliyopita kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Lea alisahau tasa alikuwa nao, maana alipokea baraka. Sio hii Kristo akupe baraka na usahau umasikini kwa maisha yako. Baba akupe kipawa na usahau kufinyiliwa.